Nilipokwenda kuomba kura Buleza, wakaniambia hapa tunakunyang'anya mke. Na mimi kwa kuwa mke wangu nampenda, nikasema haitawezekana.
Ni sehemu ya hotuba ya mbunge wa jimbo la Muleba Kusini Dr. Oscar Kikoyo akiongea na baadhi ya wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika eneo la Muleba mjini lililopo jimboni humo.
Wilaya ya Muleba ilianzishwa mwaka 74, lakini mpaka leo hatuna hospitali ya wilaya. Nilipokwenda wakati na jinadi hapa, nilisema na rais wetu aliyekuwa anagombea kipindi hicho John Joseph Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, alituahidi na akanielekeza nifuatilie nitakapokwenda Dodoma. Nifurahi kuwaambia wana Muleba, kwenye bajeti ya mwaka huu hospitali ya wilaya ya Muleba imetengewa milioni 500. Mwaka huu tunaanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Muleba. Niliongea na mheshimiwa waziri juzi wa TAMISEMI, akasema ya kwamba mlishamaliza, tusubiri hazina wanatuletea pesa. Kwa kipindi cha mwaka jana, serikali ya awamu ya sita iliyoongozwa na rais wetu mama yetu Samia Hassan Suluhu imetuletea zaidi ya bilioni 22 katika wilaya yetu ya Muleba. Haijawahi kutokea ndugu zangu. Miradi ya maji, mama naomba mnisikilize hapa, inawagusa sana. Kwa kipindi cha mwaka jana tunatekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 600. Nilipokwenda kuomba kura Buleza, Buleza ni kwa wakwe zangu, wakaniambia usipotuletea mradi wa maji hapa tunakunyang'anya mke. Na mimi kwa kuwa mke wangu nampenda, nikasema haitawezekana. Tunao mradi wa maji Butembo ambao una thamani ya shilingi milioni 200. Butembo mkapige makofi. Tunao mradi wa maji pale Ilemela kwa Mseli. Tulipokwenda kuomba kura na wenyewe wakasema msipotuletea maji wake zetu wanaamuka usiku kwenda kuchota maji na ninyi tunawatuma. Nikawaambia nitume nami maji nitayaleta. Sasa hivi tuna mradi unatekelezwa wa milioni 500, zaidi ya milioni 500 pale Ilemela, ni milioni 599 na 957 elfu. Kiamiowa pale tuna mradi wa shilingi milioni 400. Kishanda, kata ya Kishanda tuna mradi wa milioni 254.
Na hapa anaeleza changamoto ya madereva bodaboda wanaokamatwa kinyume na utaratibu.
Hilo kama mbunge sikubaliani nalo. Na juzi niliongea na mheshimiwa OCD, hatukubaliana. Haiwezekani mtu anakuja na pikipiki anaingia benki, pikipiki yake anatoka benki anakuta pikipiki haipo. Hiyo sio utaratibu wa kazi. Haiwezekani mkulima anatoka kulima Magata Karutanga anakwenda Marahara, ana kapikipiki kake anakamatwa eti hana helmet ya pili. Sasa mkulima ana helmet ya pili ya nini? Tunahitaji utu. Tunapotekeleza sheria tunahitaji utu katika kutekeleza sheria zinazoongozwa na nchi hii. Tunahitaji utu. Haya nayasema mchana, Mheshimiwa DC yupo, viongozi wangu wa chama wapo. Zipo sheria na kanuni ambazo zimewekwa na sheria. Tunasema kabla hujaweka chombo chochote cha moto kuingia barabarani uwe na bima. Sio mnakubaliana nayo ndugu zangu? Kama unafanya biashara ya kubeba abiria uwe na kofia za helmet ngapi? Alafu uwe na leseni.